Na hao wanabunge wako hapa. Mr. Speaker, mahali siasa imefika, sometime ukiangalia mtu uling'ang'ana naye kutoka 2022 mpaka 2026, baada anakuja kumwambia mwenzake ati siasa zingine za personal. Na alipewa yeye mwenyewe alipewa nini mic huko na Junet akashindwa kuongea mbele ya wanaume na wanawake. Alafu saa hii ndiye anakuja hapa anajigamba, bwana, siasa imekushinda kimbikimbi. Hauna msimamo na una points. Enda usimame hata MC huko kando huko, maji inapeleka watu huko.
Msamehe, msamehe.
Baada anakuja hapo kumwambia watu nini? Kama ni mbaya ni mbaya.
Msamehe, msamehe.
Kama uko na kazi unataka kupea watu, Ruto wako na watu. Kuna wengine wana support Ruto hapa. Kesho chukua watu waende wafagie ofisi ya Ruto huko. Wacha kutukujia hapa kila siku ati Oscar Sudi alimpea chance ya kupeleka watu kazi. Ameshapeleka nani? Namwambia watu wa Jacaranda, vumilieni. Tuko karibu kufika Canaan. Mtu hata kutupeleka Canaan ni Babu Owino na Sifuna na James Orengo. Na mimi nasema kama niko hapa, masaa Babu Owino atachukua gava Nairobi hapa, nita make sure watu wa Jacaranda hapa kuna wengine watakula na jina yake.
Kabisa.
Because hapa Jacaranda kuna wengine wako na degree na kuna wengine hata madaktari wako hapa na bado hawajapata tu chance ya kazi. Sasa hii wanasema wako kwa tuta, wako kwa government. Wachukue hata watu wawili hapa wapetro waende hapo andikwe kazi. Wawache hapa mambo ya kutukujia wako kwa tutam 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 tutam, mchana wako hapa, usiku wako hapa. Waende wafanye kazi. Sisi tujakataa tuna kazi because tunasema one term.
Oh yes.
Na tutaki kazi ya two term na tuko comfortable. Na I'm telling you this, watu wa two term. Niliona hapa juzi juzi walikuwa na bweka bweka. Oh, Kisumu hatutaingia. Oh, Kisumu nini? Tuliingia by force na tukipenda tunarudi. Hapo Kondele ndio tulikaa chini tukiongea. Babu Owino anaingia, watu wakaingia. Ilikuwa mchana, aliingia usiku. Tuliingia usiku ama ni mchana? Na tena tutarudi mchana. Niliona wanasema tuwezi enda Migori. Kama capital city ya Luoland Kisumu tuliingia tukanyaga chini hivi. Migori sasa ni nini? Migori ni sosa. Watu wa Nyalenda asanteni sana, watu wetu kutoka Kisumu. Watu wa Obunga asanteni sana. Na ndugu yangu kitu nimegundua. Unaona hao wajaka wenzangu hao watu wanasema tu tutam hapa Kisumu kwa media because kuna wamagaidi wako huko. Akina Tandi wanapewa pesa, waende wapele wafanyie Wajaluo development, wanakula pesa. Hata alikula pesa mpaka akakula pesa ya goons. Umeshaona wapi?
30 million.
Ni kama mtu amekula pesa ya matanga na sadaka.
30 million.
Ana future. Watu wa tutam wanakuja hapa. Mr. Speaker, naomba hao watu wa tutam wanakujanga hapa. Mahali gani ngumu wanataka tuingie tena? Wataje. Kama ni Sugoi tunakuja hapo semifinal. Kama ni Eldoret tunakuja hapo quarters. Na hapa Jacaranda, hapa hapa tu ni finali hapa, sijui nyinyi utaweka kichwa wapi. Na wamesema ati Uhuru ana sponsor Linda what?
Wananchi.
Wananchi, siogopi kusema Uhuru ni mpiga Kenya, mpiga kura ya Kenya, kweli ama si kweli? Kama mtu alisponsor baba yako, akisponsor mtoto ni mbaya. Vile alifanyia Raila Odinga akasponsor, bado tunataka Uhuru. Ndugu yangu ongeza tena, hata sisi tunataka magari TX tukiingia naye Raila. Mr. Speaker, nikimalizia, wanasemanga tuna sponsor. Kwani wao watu Ruto anapea pesa. Umejua ni kama kuibia mtoto fala mtihani.
Hai.
Umeandikia tu hapo do not write your name.
Hey.
Unaona, after fill the gap. Yeye pia anaandika mpaka jina yako mtu alimwibia mtihani. Hiyo ndio akina Gladys Wanga Burundika. Lakini hapa kwa Linda Wananchi, akina tuko na malawyers ngapi mbele? Lawyer namba 1 ni James Orengo. Namba 2 ni Babu Owino. Namba 3 ni Sifuna.
Sifuna.
Lawyer kwa ile Linda Wana ground ni lawyer nani? Otieno Kajwang' pia endi. Alafu wanatukujia Mr. Speaker, ni kubaya leo, weather ni mbaya, tuko na nyinyi hapa mbele.
Mambo ya Linda Mwananchi. Mambo ya Linda Mwananchi, sisi kama Linda Mwananchi, I want to be categorically clear kwa kitu yenye nilisema. Nataka niseme hivi. Hapa Jacaranda, Linda one term ndio majority na hiyo ni fact. Na sisi kama watu wa one term wenye walibaki hapa, Huwa tu feel vizuri. Juu ground inaenda inapangwa, ground ikishapangwa watu wachache ndio naenda, lakini wakikuja hapa hawataki kutuongelesha. And we are the majority. Sisi one term ndio sisi ndio majority hapa Jacaranda. Na mkitoka huko lazima mkuje mtuongeleshe sisi kama watu one term. That's what me niliambia James. That's what me niliambia James Orengo. Wewe ni gavana wangu na mimi nilikuchagua, lakini sisi kama watu wa one term kutoka hapa Jacaranda tunataka tukuone. Sisi kama watu wa one term, juu sisi pia tunakusupport na sisi ni supporters wa Linda Mwananchi. That's what mimi nilisema nikiwa hapa Jacaranda. Hakuna mahali mimi nilitusi James Orengo. Mimi niliambia James Orengo, sisi kama watu wa one term tunataka pia sisi tukuone. Nikiingia kwa mada, nataka niseme hivi. Mambo ya Babu Owino na Edwin Sifuna pale Kisumu City. Unajua Kisumu City ndio the center of Nyanza politics. Na watu walikuwa wanajua Babu Owino na Edwin Sifuna na James Orengo wakienda pale Kisumu watapigwa. Lakini kitu mimi nilikuwa nikashangaa, Babu Owino alibeba mtu mkono mwenye anataka kusimama kama candidate senator pale Kisumu County. Na sasa kumaanisha Kingpin already imeenda. Na kama kuna mtu mwingine mwenye anapigana na Babu kwa mambo ya Kingpin ya Ujaluo, maybe aende tu aishi Uganda. Babu Owino ashachukua Kingpin ya Wajaluo. Na hiyo ni yake. Hiyo ni yake. Hiyo si tafadhali. Hiyo ni ya Babu Owino. Hiyo ni yake. Na sisi kama vijana tutasimama na Babu Owino. Mvua inyeshe, jua iwake. Sisi tutasimama na Babu Owino. Na hakuna mtu mwenye atatu threaten. Kwa mambo ya Sifuna. Sifuna, mimi naye nataka nikwambie hivi. Sifuna, wewe ni kijana yetu na sisi pia tunakupenda, lakini kenye mimi nakuomba, ungana na George Natembeya. Ungana na George Natembeya, muunganishe Waluhya. Mkishaunganisha Waluhya, Waluhya raundi wapige kura kwa debe moja. Waluhya raundi wasipige kura mchanganyiko. Mkiungana na mkuwe kitu kimoja, Waluhya watapiga kura kwa debe moja. Na once Waluhya wamepiga kura kwa debe moja, waungane na Wakikuyu, waungane na Wakamba, waungane na Wajaluo, Ruto by saa 7 usiku atakuwa ameenda nyumbani. Hiyo ni sisi kama wananchi tushaamua. Ruto ni one term. Juu hakuna kitu Ruto ametufanyia. Na Erastus Ethekon. Mimi nataka nikwambie hivi Erastus Ethekon. Ukijaribu kutangaza William Ruto kama rais 2027, kesho yake sisi tutakupeleka mochari. Tutakupeleka mochari. Hatutaki mchezo. Raundi, hatutaki mchezo. Hatuwezi kuwa na State House tuko na broker. State House Ruto siku hizi amegeuka si political leader. Ruto amekuwa political dealer. Ruto ana vision for Kenyans. Ruto akona mission ya kuchukua kila kitu yetu. So sisi kama wananchi tushaamua na tumeamua by 2027 vijana mchukue kadi, na mkishachukua kadi by saa 11 asubuhi kila mtu akuwe amejitokeza, Ruto aende nyumbani.
Tunawaambia saa hii nyinyi mmeanza kampeni, sisi hatujaanza. Ngojeni sasa, tutaweka koti ndio mtajua mjui. Saa hii mambo bado. Haya, nataka kwanza nikisema Bwana William Samoei Ruto kazi ambayo anafanya saa hii, hakuna president ambaye unaweza mlinganisha na William Samoei Ruto. Tangu independent, Ruto anafanya kazi ambayo hata saa hii you can't even describe kazi ambayo Ruto anafanya. Ruto ametengeneza barabara, ametengeneza railways, na ndio maana mnaona Kenya inaenda mbele. Haya, nikiendelea mambo ya Sifuna, wandugu zangu ambao wanatoka kwa maji, nataka kuambia hivi, msione tuko tuta, we are monitoring you. Tunaona mchezo mmeanza kucheza, ati mnataka tena tuwafuate nyuma. Ng'o, raundi hii mtakuwa nyuma yetu. Hata Sifuna akiwa hapo, tunamwangalia kama kijana yetu.
Ndio.
Msifikirie mchezo mmeanza ati mnakuja kutuambia ati nyinyi ndio ati party leader. Party leader aje? Tunawaambia hata kama Sifuna ako hapo, tunamwangalia kama kijana ya kutoka Western. Na we are going to work na Sifuna tukiangalia macho yenu venye mnampeleka. Nimeona watu wanataka kushota change Huyu jamaa anaitwa Sifuna, wengine wameanza kujiita wao ndio party leader. Bwana, we are ready to deal with you. Raundi hii Jaluo mpaka mulipe madeni zetu. Si tafadhali. Hiyo tunawaambia for free. Hiyo tunawaambia for free. Mutatulipa. It is high time. Kama mmesikia venye Millie Odhiambo amesema, Wajaluo muache hiyo majivuno yenu. Lazima mfuate Mluya nyuma. Ndio sasa tuende Canaan penye mnafikiria. Tumejaribu kuwasukuma msukumiki. It is high time. Na sisi mtupe mandol muone ndio mtajua Mluya ni kusema nini. Na tukimaliza, nataka kuambia ndugu zetu ambao ni mashemeji, hatuwezi acha Wajaluo. Wajaluo ni mashemeji. Tunataka tuende miaka 10, nyinyi mkuje 42. We are ready for that. Na tunasema hii kuvumilia mumewaste miaka yetu 25. Tuko na nyinyi raundi hii mpaka mtu support. Mulie, muruke, mko nyuma yetu. Msione Sifuna akiwa hapo muanze kumchezea. Raundi hii tunasema kama mambo ya party leader, tunaambia Sifuna wakiitisha mkutano ya kuchagua viongozi wa ODM, simama party leader. Tunataka uchukue hiyo kiti. Tukishachukua, si mnajua venye Ford Kenya tuliwafanya. Ngojeni, asanteni.
Rais William Ruto awepo president. President mwenye anajua kufanya kazi Kenya. Alisaidia watu walinda mwana ginene jokaka. Ya pili, William Ruto, mimi nakwambia hiyo barabara inapita State House. Ukiona mtu wa one term fanyia ile kitu kanyonga. Ile barabara inapita State House. Ukiona mtu wa one term amekuja kukuomba pesa, nyonga mtu. Saa hii mahali tumefika, mtu asitudanganye ati wanatupimia hewa. Kama wewe ni mtu wa two term, kuwa na ujasiri kuwa mtu wa two term. Mtu atisema ati hii bunge ati watu wa one term ni wengi, masangwenya burugwenyi. Yaye. Kitu yenye nataka kusema kama kimbikimbi. Watu wa one term walienda kwa rally ya Sifuna, ni sawa. Sisi tuliwachangia fedha kama bunge. Wako hapa wataongea. Saa hii nilisema compare maisha ya mtu wa one term na uangalie mtu wa two term. Uangalie wanakaa waje. Kama mtu wa one term hana kalange ngute. Tafadhali ndugu zangu, mimi nawaambia lazima msupport William Ruto. Ama William Ruto, ukiona mtu anakupinga, tafadhali nitume ni mnyonge. Na kuomba President William Ruto, niwachie Gachagua, niwachie Sifuna, niwachie hiyo watu yao, ni deal nao man to man. Sifuna nikipewa kudawa kwa riganya chwa dondi. Saa hii mahali tumefika, President amefanya bei ya mafuta imerudi chini. Saa hii venye tunaongea hivi, President anafanya kazi nzuri, ndio maana anaajiri vijana wetu, anasupport vijana wetu. Kama wewe ni one term, milome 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 milome, tunatangaza kama wewe ni mtu wa one term na uko na njaa, nitafute William Ruto akuandike kazi. Wacha kupiga mdomo na wenye wanakusaidia wakusaidii. Mimi najua mpaka ndugu za waheshimiwa hapa wanafanya kazi ya kuombaomba, lakini ndugu zao ni waheshimiwa. Hatutaki kuongea kuhusu mtu. Mimi najua mpaka watu wa one term wanatusi president usiku, wanatufinya tuwapatie loan. Sio matusi, ni fact. So asante.